Sisi kama Tabora United hatukujisikia vizuri uwanja ulipofungwa, kwa sababu hapa ni nyumbani, unaona mkosa mchezaji namba 12. Kwao ni jambo la kuumiza sana, lakini niseme tu kitu kimoja kwamba serikali ya mkoa nayo ilikuwa very disappointed na wenyewe waliumia sana. Tulikuwa tunashinda nao hapa masaa yote 24 kuhakikisha kwamba uwanja unarudi katika hali yake, lakini niseme tu kwamba huu ni uwanja ambao ni uwanja mzuri sana, ni uwanja mzuri sana ambao unaweza ukatengenezwa ukawa uwanja bora sana. Ni uwanja ambao ndio uwanja pekee ambao nauona upo katika, yani ni rahisi kuufunika uwanja mzima. Nafikiri unauona, unaweza ukafunika uwanja mzima na watu wote wakawa katika paa, lakini pia ni uwanja ambao ni rahisi kuweka taa kwa mara ya kwanza, na sisi watu wa Tabora tukawa tunaangalia mechi zetu usiku. Sasa pata picha kwamba tukicheza hapa mchana mtu anakufa vizuri sana, akicheza usiku hapa sasa atakufa zaidi. Kwa hiyo na watu wengi watapata fursa, inakuwa kama mtoko usiku, watu wanakuja hapa wanaangalia zao mechi nzuri kabisa, wanaenda kupumzika, kama baadhi ya mikoa kama Tanga ambapo wanacheza usiku, Kagera wanacheza usiku, na sioni ni kitu gani ambacho kinashindikana kwa sisi watu wa Tabora tushindwe kucheza mchezo wetu hapo usiku kama Yanga tumecheza nao Dodoma usiku. So kwangu mimi nadhani kwamba hiki ni kiwanja ambacho kwa dream yangu mimi, ndoto yangu mimi ni kwamba msimu ujao kama tukipambana vizuri tukakitengeneza vizuri, msimu ujao tunacheza usiku.
Bwana Kandoro vile vile, lakini pia Tabora United kati ya timu ambazo zimepanda daraja ni nadhani timu ya pili ambayo inaonekana kufanya vizuri na ni timu ambayo imeonyesha kushangaza wengi na kulithibitisha hili ni katika mchezo wenu wa Yanga. Tukiachana mchezo wa Azam ambapo kidogo kuna makando kando hapa na pale. Katika mchezo wa Yanga mmeweza kulithibitisha hili kwamba mnaweza kushiriki ligi kuu baada ya wengi kutegemea kwamba huenda mngepoteza katika mchezo ule kwa magoli mengi, lakini ikawa ndivyo sivyo. Pengine sasa nyinyi kama nyinyi mmejipanga vipi kuweza kuhakikisha kwamba mechi zijazo zote mnahakikisha kwamba zote zinafanyikia katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi pasipo kuwepo na shida adha yoyote ile?
Ndo hichi ambacho nakisisitiza kwamba ndo kama leo umenikuta hapa, jana nilikuwa hapa ofisi yangu. Mara nyingi kwa siku nikiwepo ofisini ni lazima niwe na masaa mawili au matatu katika huu uwanja, kwa sababu ni sehemu muhimu sana ya kuhakikisha kwamba Tabora United inafanya vizuri. Kwa hiyo hata kama nitaandaa timu yangu vizuri sana vipi, kama nitakuwa na uwanja mbovu, basi ndoto zetu zote zitafeli. Kwa hiyo unaweza ukagundua ni kiasi gani nimekuwa nikipambana kuhakikisha kwamba uwanja unakaa katika hali nzuri, kwa sababu ni moja kati ya sehemu kubwa ya sisi kutimiza ndoto zetu za kufanya vizuri Ligi Kuu Tanzania. Kwa hiyo narudia tena, tunaweza tukawa tumejiandaa vyovyote vile, lakini kama uwanja wetu huu si mzuri, maandalizi yetu yote hayana faida. Ndoto ya Tabora United ipo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Ni sehemu muhimu mno, na hii ndio sehemu pekee ambayo imetupatia pointi nyingi kuliko viwanja vingine vyote hapa Tanzania. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunaiheshimu mno, na ndio maana mara nyingi umeniona niko hapa. Kwa hiyo tumekuwa tukifuatilia maandalizi na sisi pia tumekuwa tukiangalia sehemu gani ambayo hapajakaa vizuri, sisi tunagharamikia bila kuangalia kwamba nani anayepaswa kugharamikia. Pamoja na kwamba hali yetu sio nzuri, lakini tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, na tunashukuru pia serikali ya mkoa, Tarefa na wenyewe pia wamekuwa wakipambana, wakija hapa tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba kiwanja kinakuwa katika hali nzuri. Lakini pia nimekwambia ndoto yangu mimi ni kuhakikisha kwamba uwanja huu unabadilika, unakuwa bora zaidi, na baadaye unaweza hata ukafanyika mechi za usiku. Kama unaweza kuleta mechi za usiku hapa, nataka nikuhakikishie kwamba kuna siku timu ya taifa itakuja kucheza hapa mchezo. Labda tunataka kufuzu kwenda katika mechi za AFCON, ama tunataka na michezo ya kombe la dunia ya awali, ama Olympic, ama under 17, under 20. Ni kwa nini unadhani TFF watashindwa kweli kuleta mchezo hapa kama uwanja uko bora? Wataleta.
Na hiyo itakuwa ni heshima kubwa sana kwa Tabora, lakini sio tu heshima, itainua uchumi wa wanatabora. Nafikiri ukitoka nje na ninaomba pia hiyo clip muioneshe, mkitoka nje naomba muoneshe jinsi marekebisho ya frame zinazofanyika huko.
Vyumba.
Nataka nikwambie kwamba marekebisho haya ya frame yanayofanyika huku nje ni kwa sababu ya Tabora United. Yaani hakuna kitu kingine. Ni kwa sababu ya Tabora United. Tabora United imeleta ligi kuu. Ukishaleta ligi kuu tayari unabadilisha kila kitu. Mtazamo wa mkoa unabadilisha hali ya uchumi wa mkoa. Kwa hiyo sasa hivi vilabu, kwa mfano sasa hivi tunatarajia Namungo anakuja. Tunatarajia Simba anakuja. Siku mbili kabla Namungo kuja au klabu yote ya ligi kuu kuja, nyumba za kulala wageni zinajaa hapa. Umenielewa? Hiyo yote inaleta mabadiliko ya uchumi. Lakini haitoshi, wakina mama wanauza vitu mara mbili zaidi au mara tatu zaidi kila panapokuwa na ligi kuu. Na ndio maana siku ambayo waliposikia Yanga haitakuja hapa, waliniomba kikao. Hao wamama wafanyabiashara wadogo wadogo waliniomba kikao kutaka kujua nini hatma ya biashara zao, kwa sababu wengi walikuwa wanafahamu kabisa kwamba biashara zao zinategemea sana ligi kuu. Kwa hiyo niliwaomba radhi, lakini pia nikawaahidi kwamba huu ndio mchezo wetu wa mwisho, tutacheza away. Baada ya hapo tutacheza nyumbani. Kwa hiyo sisi wenyewe tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba ligi kuu inaendelea kuwepo hapa, lakini pia wanatabora wananufaika na timu yao kila wageni wanapokuja kucheza hapa.
Na vipi kuhusiana na mpango mkakati sasa rasmi wa kuweza kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa na taa?
Kwanza unajua hilo ni mchakato ambao unahusisha club, unahusisha uwanja, unahusisha mamlaka ya soka, waangalie uwanja uone unafaa, umependeza, na pia unahusisha wadau, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ninaamini, ukiniuliza, ninaamini kabisa kwamba Tabora United ni timu ipo katika tano bora katika timu ambazo zinaongoza kuingiza mashabiki nyumbani. Ninaamini hivyo mpaka kwa takwimu ambazo niko nazo mimi. Kwa hiyo ukishaona dalili kama hizo, definitely sioni ugumu wa mamlaka za soka Tanzania na kuweza na mmiliki wa uwanja kuweza na sisi kuweza kufikiria jinsi gani ya kuwapa wanatabora kile kitu ambacho wenyewe pia wanastahili cha kuweza watu kucheza mchezo usiku. Hii kwanza inaanza na sisi kama Tabora United kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tuko tayari, tunalikaribisha hilo wazo na tungependa kulifanyia, lakini ni lazima kiwanja kiwe katika high standard. Huwezi tu ukawaita watu hapo ukawaambia kwamba nataka kucheza usiku wakati uwanja una tope, drainage system mbovu, kipara, na sijui unanielewa, washabiki hakuna. Umeelewa? Kwa hiyo ni lazima kwanza washabiki wawepo, ni lazima kwamba kiwanja kiwe bora, pitch imekamilika, kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo linapokuja swala la taa linakuwa ni dakika sifuri. Na hivyo vitu vyote kwa sasa hivi tunavyo. Tuna wapenzi wengi sana ambao wanapenda mpira hapa Tabora. Watu wanaipenda sana Tabora United. Kila mtu anashabikia Tabora United. Na ndio maana nimekwambia ukiangalia hata frames zinabadilika huko. Hazibadiliki tu kwa sababu Tabora United wanacheza hapa, ni kwa sababu wananchi wanaingia sana kwenye huu uwanja. Ni mara ngapi hapa tuna mpaka zile system za kukatia tiketi zinafeli. Inazima kabisa kwamba watu, maana watu ni wengi. So Yes.
Inachemka.
So mimi niseme tu kwamba tuna wapenzi wengi sana ambao wanapenda Tabora United. Jezi zetu zinauza vizuri sana, kila mtu anaifurahia timu yake, na bahati nzuri tunafanya vizuri, tuna wachezaji wenye kaliba ya hali ya juu. Kwa hiyo hiyo vitu vyote vimeweza kuwapendezesha watu, na mimi nashukuru sana, nashukuru na ninaamini kabisa kwamba kwa jinsi tunavyoelekea ni muda, hautakuwa muda mrefu kwa Ali Hassan Mwinyi kuja kuwa na taa.